Kwa umma kuhusu upotoshaji wa programu ya BBT shamba la Chinangali. Uongozi wa Chinangali BBT AMCOS Limited tarehe 20 Machi mwaka 2024 umefanyika kikao na kutafakari kwa kina juu ya taarifa za upotoshaji zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Taarifa hizo zimekuwa zikiripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, wanaharakati, wanasiasa na vijana wachache walioshindwa kuendelea na programu kwa kukosa sifa na kwenda kinyume na mwongozo wa programu. Uongozi wa Chinangali BBT AMCOS Limited unalaani vikali taarifa za upotoshaji zenye nia ovu kwa maslahi mapana ya sisi vijana wa programu ya BBT. Ifahamike kuwa kati ya vijana 268 tuliochaguliwa shamba la Chinangali ni vijana 261 ndio tulioripoti na hakuna kijana yoyote aliyotoa taarifa ya kujiondoa kwenye programu. Kijana yoyote anayetaka kutoka kambini kwa muda huomba ruhusa kwa mujibu wa taarifa za AMCOS yetu. Tangu tumefika hapa hatujatelekezwa bali tumepokelewa vizuri na tumekabidhiwa barua za umiliki wa mashamba ya hekari 5 kwa kila mmoja, wakati hati ndogo zikiandaliwa. Nyumba za makazi, huduma ya chakula milo mitatu kwa siku, fedha ya kujikimu kiasi cha shilingi 150,000 kwa mwezi, tumekatiwa bima za afya na tumepatiwa zana za kilimo. Aidha, vimeshachimbwa visima 9 na mabwawa mawili makubwa ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa msimu huu tumepatiwa mbegu, mbolea, viuatilifu na wataalamu wa serikali kutuongoza kwa ajili ya uzalishaji wa kilimo cha awali cha zao la alizeti katika kipindi hiki cha mvua nyingi kabla ya kuanza msimu wa uzalishaji wa mazao ya mboga mboga horticulture. Mazao haya tunayozalisha ni ya kwetu na kipato kinachopatikana ni cha kwetu, ambapo mnunuzi ameshapatikana. Vilevile tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo TAHA katika kuandaa vitalu nyumba na shamba darasa kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya mboga mboga horticulture. Chinangali BBT AMCOS Limited tumeibuni miradi midogo midogo yenye thamani ya takriban shilingi milioni 200 ambayo itawezeshwa na serikali kupitia mfuko wa taifa wa pembejeo kwa ajili ya ustahimilivu wa chama na kujiinua kiuchumi. Tunatambua juhudi za serikali katika kutekeleza programu ikiwemo wakandarasi kuendelea kusafisha shamba, kulaza mabomba ya mtandao wa umwagiliaji na uchimbaji wa visima. Jambo linalotusikitisha sana ni sisi vijana ambao tumeamua maisha yetu yawe hapa shambani Chinangali, ni kuona baadhi ya wanaharakati na wanasiasa kutumia vijana wachache miongoni mwetu kupotosha taswira ya programu kwa maslahi yao binafsi. Tunaomba serikali ichukue hatua dhidi yao wanaopotosha ukweli juu ya utekelezaji wa programu. Tunaiahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa hatutamwangusha katika utekelezaji wa programu. Tunatoa wito kwa vyombo vya habari na wadau mbalimbali wanaohitaji kupata taarifa kuhusiana na utekelezaji wa programu. Tunawakaribisha kufika shambani na kujionea fursa za kiuchumi katika shamba la Chinangali BBT AMCOS Limited. Imetolewa na Bodi ya Ushirika Chinangali BBT AMCOS Chamwino, Dodoma.